Ufanikiwe katika maisha yako lazima uue. Na mimi nimejiandaa kuua. Haleluya.
Amina.
Nimekataa kuwa masikini, nimekataa kuwa mpumbavu, nimekataa kuwa mjinga.
Amina. Amina.
Nimeamua na nimedhamiria kuua.
Amina.
Haleluya. Nimedhamiria kufanya nini?
Kuua.
Kuua. Nitaua ili nifanikiwe.
Amina.
To Mungu, mbona hamuelewi hii? Ha? Hakuna mafanikio yanayokuja bila kuua. Haleluya.
Amina.
Umekwisha kubarikiwa na Mungu, kazi hiyo inayotakiwa iendelee. Si umebarikiwa na jina lako limekuzwa. Kazi inayobaki ni kuua ili uendelee kufanikiwa zaidi na zaidi. Kinachofanya mtu aendelee kustawi ni vile anavyoendelea kuua. Bwana pewe sifa sana. Na ndio maana leo nakufundisha ujue kuua, maana mtumishi wa Bwana nimeshajifunza kuua. Lazima tuue ili tufanikiwe. Najua unaitikia kwa sababu hauelewi. Ulifundishwa kwamba masikini ndio atakayeingia mbinguni na matajiri hawataingia kwenye ufalme wa nini? Wa mbinguni. Matajiri waliozungumzwa pale ni wale ambao hawakutaka kumwabudu Mungu, waliziabudu mali. Waliziabudu mali. Waliabudu nini? Mali zao. Hawakuwa na muda na Mungu. Walikuwa na muda wa kutafuta mali zao, walishinda kwenye mali zao, walilala karibu na mali zao, walikesha kwenye mali zao. Hao ni vigumu kweli kuingia kwenye ufalme wa Mungu. Ni vigumu kuingia mbinguni. Lakini mimi nimejifunza tajiri au matajiri wanaoweza kuingia kwenye ufalme wa Mungu ulio juu mbinguni ni wale walioweza duniani kuua. Amen.
Amina.
Kuua, kuchinja. Kuua ndo kuchinja kwenyewe. Nataka kuelewa, anayechinja anajua kuua. Amen. Anayejua kuua anajua kuchinja. Haleluya. Lazima uue ndipo ufanikiwe. Yesu tunayesema mkombozi wetu, kabla hajatukomboa aliuawa kwanza. Amen. Aliyemuua ni Baba aliyemtuma. Yeye ndo aliyesema nenda duniani ukaukomboe ulimwengu, naye akasema niko tayari kukomboa ulimwengu. Sharti ukifika duniani lazima ufe, lazima ufe ndipo ufanikiwe kuwakomboa wanadamu. Hatukukombolewa sisi kwa Santa Karawe, hatukukombolewa sisi kwa bure tumepata, bure tumepata. Hatukukombolewa kwa bure tumepata, tulikombolewa kwa thamani ya damu, thamani ya damu. Yesu akauawa, Biblia inaficha, akauawa ili mimi na wewe tupate kukombolewa. Alipokwisha kutukomboa kwa kuuawa kwake, ndipo akaweza kuishi, akafufuka, akaketi nasi, kisha akapaa mbinguni. Lakini alikufa. Alituonyesha kwamba kuna mambo hayawezekani mpaka watu wajue kuua, ndipo wafanikishe jambo. Haleluya. Amen. Ukiona watu wanalia madhabahuni leo, wanalia hivi leo, wengine wanalia madeni, wengine wanalia vikoba, wengine wanalia kausha damu, zimewakausha damu, wengine wanalia kwa sababu nyumbani ugali hakuna, wengine wanalia ndoa zinasumbua, wengine wanalia kwa sababu uchumi umeenda vibaya, umefilisika, ndio wanalia. Lakini wakati wa miaka kidogo ya nyuma, watu walikuwa wanalia kwa sababu ya kutafakari upendo wa Yesu.
Wa kukubali kufa ili wao waishi. Kukubali kufa ili wengine waishi ni jambo la kutafakari kiundani. Haleluya. Ni jambo la kutafakari kiundani. Utanielewa. Hata kama unasema hutaki kuua, unaua ila hujui kutumia hivyo vifo. Haujui kuvitumia hivyo vifo vya unavyo vya mauaji unayoyaua. Kuna watu unawaua, kuna vitu unaviua, kuna viumbe unaviua. Amen. Unaviua kwa lengo fulani. Ukigeuza malengo ya hivyo vitu unavyoviua, unaweza ukajua kutumia mauaji yako. Amen. Amen. Watu wanaua kuku, wanaua kuku ili wapate heshima kwa waliowaalika. Watu wanaua kuku ili wapate nyama itakayowaburudisha. Watu wanaua ng'ombe ili wapate nyama ya kula kwenye familia zao au kwenye sikukuu zao. Na ndio maana utakuta miradi mikubwa, vitu vikubwa, watu hawavifungui bila kuchinja. Wanachinja ng'ombe, mradi huo mradi unafunguliwa, wanauzindua, watu wanakula hiyo sadaka iliyochinjwa mahali hapo. Amen. Amen. Inaliwa sadaka ya kuchinja. Leo unatafuna nyama za kuku, hujui umechinja, lakini kwa kuwa hesabu zako ni ndogo, unajiita mtakatifu na hujui maana ya utakatifu. Mtakatifu yeye mwenyewe alikubali kufa ili sisi tutakasike kwa damu yake. Alikubali kufa ili sisi tutakasike kwa damu yake. Hatutakaswi kwa maji sisi, tunatakaswa kwa damu. Damu ya nani? Damu ya Yesu aliyekubali kufa. Alikubali kuuawa. Leo unafungua biashara, unaifungua biashara, biashara na milioni 10, biashara na milioni 5, biashara na milioni 4, lakini cha ajabu unaifungua kimya kimya, haujachinja. Haleluya! Lazima ufirishike. Haujachinja, lazima ufirishike. Mpaka uchinje ndio utaelewa. Haleluya! Ita watu wasiojiweza, ita watu ambao hawana nguvu ya kula chakula kizuri siku hiyo, wakusanye waje wale pamoja. Ita mtumishi, mwambie mtumishi, sadaka yangu inataka ichinjwe. Itachinjwa. Mnyama yule anahubiriwa ya kwamba unachinjwa ili ufanyike damu na ufanyike alama ya baraka juu ya familia hii au juu ya uzao huu au juu ya nini. Ndio maana dini zingine zinang'ang'ania kuchinja. Kabla hazijachinja zinasoma kwanza vitu fulani, zinasoma dua. Angalia Mkristo alivyo ajabu, hataki kuchinja. Hata kichinja anachinja kimya kimya, anachinja kuku amenuna, amenuna, msemeshe na kuchinja ili uendelee kuleta baraka humu ndani. Amen. Natoa uhai wako ili tuweze kuishi humu ndani. Mchinje ng'ombe na kutoa uhai ili tuweze kuishi vizuri maishani mwetu. Umepewa mamlaka ya kutumia hao wanyama, lakini utawatumiaje? Yesu au Mungu alitaka wewe badala ya kuwachinja wenzako, badala ya kumchinja mwanadamu mwenzako, kuna vitu ameviweka mbadala ya wanadamu. Amen. Amen. Unaona ulivyoshtuka niliposema nitaua, naua. Nachinja. Akili yako baba yako amepagawa nini? Sijapagawa, niko makini. Amen. Hawakufanikiwa wana wa Israeli kule kule. Yesu hakufanikiwa kutukomboa kirahisi rahisi, alichinja kwanza. Tena yeye ndo alifanya hatari kuliko hatari zote. Aliuawa, alikubali auawe ili mwanadamu aweze kuiona njia ya kuiendea, ili mwanadamu aweze kujua wokovu. Iligharimu gharama ya kifo. Haleluya. Angalia wewe unafungua biashara, Mungu amekusaidia, umekopa kopa, umekopa kopa, umepata milioni 5, umepata milioni, lakini ajabu yake unaidumbukiza kwenye biashara tu. Yaani wewe akili yako itakuidumbukiza kwenye magunia, magunia kama ni magunia. Magunia hapa milioni 5 hii nitakuwa na magunia 50, magunia 50 kudumbukiza. Haleluya. Bwana pewe sifa.
Amina.
Nikiwa na magunia 100, 100, wewe Wapunga pepo wanakushinda walioacha. Sasa hivi wenzako wanafanya twin one. Twin. Kuna wajanja na warafi wako sasa hivi duniani wanafanya twin one. Wanachinja sadaka za wanyama wao, wanachinja binadamu wenzao wao. Amen. Shetani anamwambia msiishie kuchinja wanyama. Mungu alitaka tuchinje wanyama tupate maisha. Amen. Lakini shetani akapitia waganga. Amen. Akawaambia watu ukitaka kuwa tajiri zaidi ongeza kuchinja mtu. Amen. Sasa hivi wanauana wenyewe, wanatoana kafara. Hawatoi kafara tu ya mtu, wanaanzia wanyama. Amen. Mganga ndo anakuambia, kwa sababu ni mganga yule, anakuambia ndugu yangu ukitaka upate zaidi chinja mtu. Amen. Lakini wewe elewa, kwani anafanya vile? Alichokiangalia kwamba pasipo uhai hakuna kitakachokuwa na uhai. Pasipo uhai kupotea wa kitu, hapana uhai utakaosimama kwa kitu. Haleluya. Ili ufanikiwe, kuna kitu kitakipoteze uhai kwa ajili ya kufanikiwa kwako. Ukisema tu neema ya Bwana yatosha, mimi nitakuuliza ni neema ipi? Kama ni neema ya damu ya Yesu, tena unadengua kabisa. Neema ya Yesu inatosha. Neema ipi tuliipata kwa damu? Tuliipata kwa kifo. Kwa nini? Kwa kifo. Umeshindwa kuchinja hadi kuku, umeshindwa kuchinja hadi bata, umeshindwa kuchinja hadi ndege. Kwa taarifa yako, Ibrahim alichinja hadi njiwa. Hadi njiwa walichinjwa. Utasemaje hauna uwezo wa kununua njiwa wewe? Utasemaje hauna uwezo wa kununua wewe mbuzi? Amen. Una uwezo wa kununua kondoo? Tufanye ng'ombe, hauna uwezo wa kondoo? Uwezo wa mbuzi? Wewe nikwambie sasa, mbuzi ziko mafungu matatu. Sasa hivi mbuzi mkamilifu ni 150,000. Mbuzi mkamilifu ni 150,000. Mbuzi wa kati 120,000. Mbuzi mdogo mdogo 70 80. Uongo? Ukienda vijijini sasa, mpaka hiyo nauli ya kwenda vijijini umetumia boda, sinafika hela. Kama utatumia boda, utatumia nini? Ukikusanya inafika nini? Ukapata mswagaji ukaipakia na yenyewe ikasafiri. Kama itakiwa ununue, kama itakiwa ununue 70, utashangaa imefika 80, laki, si ndio? Sasa mbuzi naye umeshindwa. Amen. Kondoo umeshindwa. Njiwa umeshindwa. Ndege hao wote ni ndege, kuku ni ndege. Amen. Naye umeshindwa. Kinachokuponza ni jeuri. Amen. Hujui vitu ili unajifanya unajua. Na umempata mchungaji naye kipofu. Umempata mchungaji ufahamu umeganda. Toka ameipokea dini yake imemwambia kwamba Yesu alimaliza yote pale Kalvari. Amesahau Yesu alisema kila niaminie kikombe hiki atakinywea. Tumsikilize nani? Mchungaji au Yesu? Yesu alisema kila niaminie kikombe hiki atafanya nini? Sasa unaogopa nini kuchinja? Yesu alichinja. Unaogopa nini kuchinja? Baba wa imani Ibrahim alichinja kuchinja? Mpaka Isa kwa kweli Ibrahim imani yake ni kubwa. Imani yake kubwa vipi? Kilichomthibitisha Ibrahim ya kwamba ni kweli ni mcha Mungu alipotoa sadaka, tena yeye alienda mbali, aliambiwa mchinje mtoto wake binadamu. Lakini Ibrahim alishachinja wanyama wengi. Mungu akasema huyu kwa wanyama, hata ningemwambia achinje wote, atachinja wote. Ngoja nimwambie achinje asicho nacho kingine cha pili. Huyu ana mtu mmoja anayempenda na ndio huyo huyo. Si Bwana lini? Bwana akamwambia nipe huyo huyo. Mchinje, mteketeze kwa mikono yako. Amen. Angalia ulivyo wa ajabu wewe, ulivyo muhuni. Yaani wewe kinachokusumbua ni uhuni. Uhuni ni uko hivi. Vitu unavyotakiwa kuvijua hautaki kuvifuatilia uvijue. Unavifuatilia vitu ambavyo havitakupa nini? Maana wala kufanikiwa. Waweza kusema unampenda mwanao, lakini huwezi ukajitoa level ya juu kwa mwanao. Kisha mpa viatu, ukampa mavazi, ukampa chakula, unajua umefanya nini? Hujawahi kuchinja kwa ajili ya wanao. Wamesoma ndio, lakini hujawahi kuchinja kwa ajili yao. Hujawahi kufanya karamu ya kuchinja wafanikiwe. Amen. Hata wewe maisha yako tu yenyewe hujawahi kuchinja. Ukawaita mwenyewe kwamba kuchinja kwetu sisi hautakiwi uchinje uwaite watu wenye uwezo kama wewe, hata kama watakuwepo wawe wasindikizaji. The best number one, waite watu ambao hawawezi kurudisha ulichokifanya.
Waite watu waje wale ambao hawana uwezo hata wa kukupa kadi ya mwaliko uende kwenye shughuli yao. Angalia kinyume nyume hiki. Hata kwenye karamu ya harusi ya wanao uliwaalika wana ambao kabisa walikuwa wanakupa kadi, unawapa kadi. Wanakupa kadi, unawapa kadi. Kwa ulienda kula vipapatio vya kuku kwa kurudisha vile ambavyo ulienda, vile ulivyovitoa. Ulivitoa, unaenda kuvila ukumbini. Sasa toa kwa watu ambao hawana ukumbi watakao kuita, wala hawana uwezo wa kukualika uje ukale kuku. Hao ndio wanaitwa wasiojiweza. Unapofanya kwao usitegemee kulipwa, unafanya kwa ajili ya nani? Ya Mungu. Na Mungu ndipo atakapokubariki. Maana umewatazama wale ambao hajawapa, wale ambao hajawainua. Wewe unatafuta kuinuliwa zaidi, kwa kuwa ni Mungu amekuinua, ni Mungu amekupa nafasi ya kupiga hatua kuliko wao. Unapaswa kufanya kitu kwao. Wao kazi yao watatamka ya moyoni, kwa sababu wao hawana competition na wewe, wala wasubiri kuja kufanya competition yoyote na nini na wewe. Wao watakachokifanya juu yako ni kusema tu, Mungu akubariki, leo tumekula, tumeshinda hapa, tumefarijika, asante, Mungu akuongezee wewe. Amen. Watatamka ya kutoka moyoni. Lakini wale wanaokubamba akili zako wewe, mnaopeana, si ndio? Wale wakitoka wana uwezo wa kujaji hujaandaa vizuri shughuli. Wana uwezo wa kusema hujaandaa vizuri nini? Umeandaa chini ya kiwango. Wana uwezo wa kusema hukupamba vizuri jukwaa. Wana uwezo wa kusema hukuvaa vizuri. Wana uwezo wa kusema gauni halijakukaa vizuri. Wana uwezo wa kusema makeup imekukataa. Wana uwezo wa kukujadili alikuwepo kwepo tu. Amen. Wana uwezo wa kusema shughuli imeguma. Wana uwezo wa kusema imeguma. Lakini ukiwaita wasiojiweza, hawaijui shughuli iliyoguma, hawajui iliyofana. Wao wanajua kula kwao, kuburudika kwao imefana. Comment yao ni kwamba Mungu akuongezee. Amen.
Amen.
Na sisi kumbuka, tunatafuta Mungu atafanya nini? Atuongeze. Haleluya. Kwa kuwa unatafuta ongezeko, watafute watu ambao wanatakiwa wale wafurahi mbele ya macho yako, ambao watasema kauli ya Mungu akuongezee, naye Bwana atagonga muhuri mba, utaongezewa. Lakini shughuli hiyo usiite kwapo ubwabwa na maharage, chinja. Kinachomata ndani ya ile shughuli ni kuchinja. Kinachomata ndani ya ile shughuli ni kuua. Kukiua chenye uhai ili jambo fulani likawe hai. Haleluya. Haleluya. Kikubwa tu unapotaka kuchinja, usimwite mjomba, usimwite shangazi, usimwite binamu, njoo mchinje, ina shughuli yako. Wewe ita watumishi wa Mungu waombe juu ya mnyama kabla hajamwaga damu yake, na damu yake ikimwaga, wana maelezo ya kukupa kuhusu damu iliyomwagwa ya mnyama yule. Haleluya. Haleluya. Damu ya Yesu inatudhihirisha kwamba imetukomboa, ndiyo. Amen. Lakini mbona mpaka kwenye Agano Jipya watu waliendelea kufanya nini? Kufanya vitu vya maana, lakini hawajaacha kuchinja. Hawajaacha. Mimi nawashangaa siku hizi wanataka kizungu. Unawaambia watu eti, nani? Tunaomba chakula, mpishi. Tunaomba mpishi. Utuambie sahani za chakula. Tutakuwa watu 600. Kwa hiyo tutaleta chakula cha watu 600. Amechinjia wapi? Mjui. Ameongea nini akiwa anachinja? Hamjui. Pengine mchinjaji yule na mpishi yule ameongea. Na wachinja nyie kuku nyie na wachinja nyie ili mniendelee kunipa wateja. Yeye kachinja pale kwa kuhudumia nyie ili aendelee kupata wateja. Upo? Na hela zimetoka wapi? Ungemwita aje apike mboga hii. Kuku hawa, ng'ombe huyu. Amen. Kwa mapishi yako ya watu wakazaa unahitaji kilo ngapi? Nataka kilo kadhaa. Mmeshachinja na damu haijui iko wapi? Ngozi haijui iko wapi? Mmeomba nini mkiwa mnachinja? Amen. Yeye apike. Tunachotaka sisi ni ujuzi wake wa mapishi. Finish. Hallelujah.
Haleluya. Ajabu ya leo watu wamekwepa tena. Wamama wengine mnatia na huruma hapa, mmewahi pata hela nyingi, hujawahi chinjaga binadamu wewe, hujawahi. Hujawahi. Uko tayari ukipata hela uanze kuruka viwanja, mara Songea, Mbinga, Arusha, Mwanza, umo unaagiza kuku, unataka kuku kienyeji, aliyemchinja huyu, aliyemchinja kafanya dua, kafanya maombi, biashara yake iendelee kuwa nzuri. Na anapoenda kufanya biashara anazidi kuchinja na lazima afanikiwe. Maana kila siku anacheza na sadaka ya kuchinja. Haleluya. Sadaka ya kuchinja inafungua mipaka, inafungua milango, inazuia mabaya na kuita mema. Sadaka ya kuchinja inazuia mabaya na kuita mema. Ili ujue, kasome vizuri kitabu kile cha Kutoka, utaelewa. Mungu alimwambia Musa, waambie wana wa Israeli, nataka kufanya mauaji ya kizazi cha hao wana wa Misri na kumpiga Farao. Nitawaua wazaliwa wa kwanza wa mifugo na wazaliwa wa kwanza wa binadamu, nitawaua. Sasa ili maana wana wa Israeli walikuwa pale, ili wapone, nijue huyu ni mwanangu. Alama itakayodhihirisha, waambie kila mtu achinje mwanakondoo, apake damu wapi? Mlangoni. Amen. Achinje mwanakondoo, apake wapi? Mlangoni, damu ya mwanakondoo. Haleluya. Akishapaka damu ya mwanakondoo mlangoni, mimi yule malaika wa mauaji anapopita akikuta damu ile ambayo ukumbuke ni siri Mungu ameitoa kwa watu wake tu. Amen. Waliokuwa na Waisraeli tu. Wa Misri hawakupewa siri hiyo. Wa kwanza wa binadamu na wa wanyama na wa viumbe vyote aliua Mungu. Alafu wewe unataka kufanikiwa. Labda kama unataka kufanikiwa mafanikio ya kula matembele, kama mafanikio ya kufanikiwa katika vyote, mamangu, babangu, funguka. Mimi andaa mbuzi watu tu wale vipande hata vya nyama, kinachomata hata kama una wale watu vipande vya nyama, wasio na meno wale wenye meno pia watafune, lakini wawe ni watu ambao hawawezi kurudisha kitu kwako, ndio wale warudishe maneno ya baraka tu. Mungu hapa alitupiga namna nzuri sana. Amen. Lakini ukiwaita wenye uwezo kama wewe, utataka baadaye warudishe. Amen. Baadaye watakualika kama ulivyoalika. Kuna watu ambao hawana uwezo wa kuja kukualika. Hao ndio waite. Hao ndio wa Mungu. Hawa wabakishe kwanza. Na ikiwezekana wakishakula wale wakakutamkia baraka, kile ulichokiacha cha ziada ndio wale, cha ziada ndio wale. Jikaushe na wewe na wao. Wame nimetaka tu nimetaka uwepo wenu. Sio kula jamani, uwepo wenu, support yenu, muwepo. Hata kama mtakula, lakini nataka kukaa nao watu faragha. Amen. Watu wasiojiweza kusanya. Kuna tubibi tujane huko, tushafiwa na ume zao. Kuna watoto wasiojiweza, ni mayatima, baba na mama hawako. Kusanya hao, utawapata wapi? Wenye vitu wa mtendaji wanao watu, wana idadi ya hao watu wasiojiweza. Mabalozi wana idadi ya watu hao. Pita kila balozi, waambie nahitaji kula nao hao watu pamoja. Amen. Unaandaa tukio linaloweza kuwakusanya, watakula hapo. Mungu amekubariki zaidi, unaweza kuwapa na mche mmoja wa sabuni sabuni, waondoke na mche wa sabuni wakafulie nguo zao. Bado Mungu hatakubariki. Jifunze. Jifunze. Lakini kinachomata tu wape sabuni, kinachomata ni kule kuchinja. Kinachomata ni kule. Halo.
Amen.
Najua toka miaka umeanza kuhubiriwa, hujawahi ambiwa haya. Upo tu tuonane mnaona paradiso ipi? Paradiso ianzie duniani. Amen. Ianzie wapi? Duniani. Sasa kama baba yetu Ibrahim alichinja, ndio baba wa imani mpaka kama utataka hii, nyofoa Ibrahim asiwemo. Nyofoa kwenye Biblia Ibrahim afanye. Kama kuna mtumishi atakwambia habari za kuchinja hamna, damu ya Yesu inatosha, ujue tu kabisa alienda kusomea theolojia. Kinachomsumbua ni theolojia. Mnavyopenda nyinyi washirika, mkisikia mtumishi anasema mimi namshukuru Mungu hapa nilipo, nimepata degree yangu ya kwanza, sasa natafuta masters. Mtumishi Fundisha ya theolojia mpaka mkome. Kausha damu, atawakausha damu mpaka nyongo. Atayajulia wapi haya? Haya unapewa ufunuo na nani? Injili ya kweli inatoka kwa Mungu mwenyewe. Hizi elimu zingine za theolojia ni kusomea utawala tu. Amen. Sasa mimi nataka nikutawale nini wewe? Mimi nataka nikuongoze kwa mwongozo wa ramani hii hapa. Hii ndo ramani ya kufikisha mbinguni, kukufikisha kwenye mafanikio. Hii ndo ramani. Amchelewe. Mbona hajasoma? Anasema tu nataka kuua. Naua. Lazima niue. Mwaka huu nitaua mara nyingi na nitakualika. Nikiua tutakuwa nakualika na nitaalika na wasiojiweza. Utawaona watu wenye sura mbalimbali hapa. Amen. Amos, hatutegemei kwamba watakuja kuleta Tanzania ya maharage. Wakila waende wakimshangilia Bwana kwa kuwa wameshibishwa siku hiyo. Haleluya. Lakini utaona huduma hii inaenda viwango kiasi gani. Itaenda viral tu. Maana nimeshaijua kanuni. Amen. Unatafuta nitoke vipi? Ua. Haleluya. Unataka kutoka? Ua. Kikubwa tu usiende kumua mwanadamu mwenzio. Haleluya. Hiyo ni mali ya kishetani. Usimue mwanadamu mwenzio. Mungu ameweka sisi vya kuviua. Amen. Ili tupate kibali machoni pa Mungu. Ukitaka kuitoa sadaka yenye kunukia harufu nzuri mbele za Mungu ni ile ya kuua. Amen. Unataka kutoa sadaka yenye kunukia? Eh? Hela inukie. Nikuonyeshe na unukie. Tusome. Sadaka ipi inanukia? Mambo ya Walawi sura ya 3 mstari wa kwanza mpaka wa 5. Mambo ya Walawi sura ya 3 mstari wa kwanza mpaka wa 5. Msomaji wangu, naomba usome kama ilivyoandikwa. Penye kuua ua. Amen. Mama wafanya biashara mpo hapa jamani? Wafanya kazi mpo? Mimi nataka kwenda cheo kimechelewa. Maombi ua, cheo kipande. Kama unastaafu ua sana. Halafu ndo ukapande juu. Maana baba yako akuongoza, nipo hapa nasoma maandiko na chinja mwenyewe. Amen. Wewe leta chochote kitachinjwa. Tunaita watu wale washinde huku huku, tunawekea muziki wao au mshukuza Mungu, wanapandisha juu ni. Na muda mwingine tutaona anatoka kule juu mbali, tunawekea na haisi. Ndio wapandishe juu ikawa sambasi. Wakabaka anasema tu Mungu ni mwema kilima hewa. Mungu ni mwema. Hapo lazima mniseme mchawi mpaka basi. Lakini nafanya vitu vya uhalali kabisa. So,
Mambo ya Walawi sura ya 3.
sasa wewe leo nikupendelee, simama.
Mambo ya Walawi sura ya 3 mstari wa kwanza mpaka wa 3 tutasoma kwa jina la Yesu.
Mambo ya Walawi sura ya 3 wa 5.
Mstari wa kwanza mpaka wa 5 nitasoma kwa jina la Yesu.
Amina.
Na matoleo yake kwamba ni sadaka za amani.
Na matoleo yake kwamba ni sadaka za nini?
Za amani.
Angalia amani unaitafuta wewe inapatikanaje? Endelea.
Kwamba asogeza katika ng'ombe,
Usogeze katika ng'ombe mume au mke.
mume au mke, atamtoa huyo aliye mkamilifu mbele ya Bwana.
Utamtoa ng'ombe huyo aliye mkamilifu mbele za nini?
Ya Bwana.
Tunafahamu mkamilifu ni yule aliyeshiba, sio aliyekondeana. Endelea.
Naye ataweka mkono wake kichwani mwake,
Mtumishi anaweka mkono wake juu ya nini? Ya kichwa cha ng'ombe. Ndio.
huyo aliyemtoa.
Huyo aliyemtoa, ukimtoa huyo ng'ombe naweka mkono juu ya nini? Sibadilishe maandiko yamo siku zote hayo. Si umemleta ng'ombe? Mimi naweka mkono wako wangu juu yako. Kichwani pa aliyetoa. Endelea. Endelea.
Na kumchinja.
Utaweka mkono kwani?
Na kumchinja.
Kufanya nini?
Kumchinja.
Imesema kumwombea.
Hapana.
Imesema kumwombea.
Kumchinja.
Aliyemtoa ng'ombe hapa. Amen. Si ng'ombe ametoa ng'ombe.
Amen.
Na wewe hapa. Amen. Naweka mkono kwako. Kishaweka mkono hapo baraka. Na hamu ya penye kumchinja.
Mlangoni pa hema ya kukutania.
Anachinjwa mlangoni pale. Ehe.
Na wana wa Haruni hao makuhani
Ehe. Na hao wana wa Haruni makuhani watafanya nini?
Watainyunyiza damu yake katika madhabahu pande zote.
Watachukua ile damu ya yule aliyechinjwa ng'ombe yule, itanyunyizwa kwenye nini?
Kwenye madhabahu.
Hebu nielewe. Kwenye tutaelewa sasa maana yake niendelea.
Madhabahu. Naye atasogeza katika sadaka hiyo ya amani.
Hiyo ni sadaka ya amani. Watu mnataka biashara ziende vizuri, bila shaka mnaitaka amani kwenye biashara zenu. Maana biashara ikienda vizuri si ni amani? Si ndio?
Amen.
Kazini kukiwa safi, unapanda vyeo, unapanda, si ni amani? Sasa ili uipate hiyo amani, pana hiyo ya kufanya. Amen. Endelea.
Dhabihu kwa Bwana itakayofanya kwa njia ya moto.
Itakuwa ni sadaka ya amani na dhabihu kwa Bwana. Hiyo yenyewe sadaka inagonga kwenye amani na itakuwa pia sadaka nini? Ya dhabihu kwa Bwana itakayosongezwa kwa nini?
Kwa njia ya moto.
Kwa njia ya moto. Endelea.
Yaani mafuta yafunikayo matumbo
Ya yale mafuta yanayofunika matumbo kwenye ng'ombe mle,
na mafuta yote yaliyo juu ya matumbo
na mafuta yote yaliyo juu ya matumbo, maana kwenye mbavu mle,
na figo zake mbili mbili
na figo zake Sara na Mungu nini wewe?
na mafuta yaliyoshikamana nazo
Na mafuta yaliyoshikamana na zile figo,
yaliyo karibu na kiuno na hicho kitambi kilicho katika ini,
Ndiyo kinini?
kitambi kilicho katika ini pamoja na hizo figo, haya yote atayaondoa, atayaondoa.
Ndiyo. Haya yote yatafanya nini? Atayaondoa. Ndiyo.
Na wana wa Haruni watateketeza kwa moto juu ya madhabahu,
Ndiyo. Wana wa Haruni watateketeza kwa moto juu ya madhabahu. Ndiyo.
juu ya sadaka ya kuteketeza
Juu ya sadaka kuteketezwa
iliyo katika kuni zilizo juu ya moto, ni dhabihu ya kusogezwa
iliyo katika kuni zilizo juu ya moto, ni dhabihu ya kusogezwa kwa njia ya moto.
kwa njia ya moto, harufu ya kupendeza kwa Bwana.
Hapo sasa Mungu anataka nini?
Harufu ya kupendeza,
Sadaka iwe na harufu ya nini?
ya kupendeza.
Kwani nyama ikichomwa hapa harufu yake inamchukiza mtu? Mimi niwaulize, nyama ikichomwa hapa ina harufu yake inachukiza watu? Bali inafanya nini? Inawavutia, inawatamanisha waje wale. Sasa ulipofungua biashara yako ulifanya nini? Ulifanya kipi cha kumvutia Mungu na kuwavutia watu pale kwako? Ulifanya nini? Leo mtu anafunga sheri, leo mtu anazindua sheri ya mafuta tu, inajengwa, wahudumu pale kwenye sheri kila siku wanakula nyama, mbuzi zinachinjwa. Yaani kesho hapo kwenye ujenzi hawawezi kwenda buchani, ni kuchinja mbuzi. Wanajenga mpaka usiku, wamekula mbuzi. Hawaache hata kujenga kwa sababu wana nguvu, wamekunywa supu ya mbuzi na mbuzi imechomwa pale, imezidi kuwapa nguvu. Bado siku ya kuzindua mafuta anashusha bei kuliko wengi wenzake, anashusha bei kidogo. Amen. Kwanza yatakuwepo ya for free, hata kama pipa moja atapitisha free kwanza, alafu anashusha bei. Haishi kushusha bei. Ndio pale si kuna 200 juu, yeye anatoa 100. 100 ni kubwa kwenye mafuta. Amen. Anatoa 100. Watu watamiminika kwa sababu wameona imefunguliwa sheri. Kwanza siku ya kufungua advertise. Imepigwa baragumu ya gari ya matangazo. Amen. Inawaalika wakusanyike, pana msosi. Wanakuja kula ubwabwa wenye nyama iliyochinjwa hapo. Haichinjiwi nyumbani kwake, inachinjiwa eneo hilo, karibu na eneo hilo. Haleluya. Alafu ndo anazitoa nyama zikapikwe na kuchomwa kwenye kona za eneo hilo. Amen. Wewe unaalikwa pale, maskini wa Mungu, mwenzako kafanya twin one, katoa sadaka tangu anajenga. Amen. Anazindua, kamwaga damu tena. Toka ameanza anamwaga damu za wanyama, za wanyama. Sasa mwisho wa siku kama amechukua ni nguvu za giza, Zitamwagwa wanyama. Sasa tutaki damu tena ya wanyama, tunataka damu ya binadamu. Ndio unakuta mtu anaingia kutoa wanyama wa binadamu. Amen. Lakini wa Mungu tunaendelea kuchinja wanyama mpaka tutakapoondoka. Amen. Tutamtolea Bwana sadaka hizo kama harufu ya kupendeza mbele zake. Sio ule wewe, wapo anaotaka wale ili akubariki na amewaidhinisha. Amen. Ni wale watu ambao muda huo hata huo mlo mzuri hawategemei kupata, waite waupate mlo mzuri. Hakikisha hicho chakula kimepikwa kwa ustadi, kana kwamba unampikia ni mfalme. Wewe pika chakula kwa ubora wa juu, wapishi matata wapike chakula cha kujiramba, ili wale wenye kiu ambao wajala vizuri kwa muda mrefu waje wale wakijiramba, wakashushia na maji, ukawapa na kinywaji wakashushia, wasiondoke bila kutamka neno la baraka juu yako. Haleluya. Watasema hatuondoki, kwanza tumjue aliandaa. Wakimjua watakuletea mikono yao ya baraka. Kumbuka ajabu ya Mungu, kaweka baraka kuu itokane na mtu asiye na kitu. Amen. Baraka kuu utaipata kwa mtu asiye na nini? Ukitaka kuwa tajiri lazima utambue kuna maskini. Wa kuwauzia bidhaa zako ni maskini, ni watu uliowazidi uwezo, ndio watakao kutambulisha na kukuvumisha wewe una nini? Una uwezo. Haleluya. Usiwadharau wanaonunua debe moja kwako ukawafagilia wanaonunua debe 10 kwa siku. Kumbuka wa debe moja moja wale unaweza ukashangaa ni mama ntilie, lakini ana uwezo wa kumaliza leo na kesho akaja tena. Kikipanda anaweza kuchukua debe 3, anaweza kuchukua debe 4, ataalika na mama ntilie wenzake. Amen. Utapata wateja. Lakini aliyekusanya kwa wingi atapotea mwezi mzima. Amen. Wale wanaenda wanarudi, wanaenda wanarudi, unakuwa na wateja wa kila siku. Pepo ana makofi kama unanielewa. Kwa hivyo mwanangu, ukitaka kwenye biashara yako ufanikiwe, huwa ila umepewa na Mungu vya kuviua. Ni nini? Ni nini? Wanyama hao ni wana uhai. Ng'ombe ana uhai, anavuta pumzi kama wewe. Ajabu yake sasa ni kupesi. Mnyama yoyote anavuta pumzi kama mtu, na ndio maana mnyama ana damu. Amen. Ana damu. Damu inadhihirisha kwamba hapa mara pana nini? Pana uhai. Mnyama anakunywa maji kama wewe, anakunywa maji kama wewe, analala usingizi kama wewe. Ndio utakachokielewa. Lakini ajabu yake Mungu sisi ametupa utashi wa kuvitawala viumbe vyote vinavyoitwa wanyama. Katupa neema ya kuvitawala. Amen. Na kuvitumia kwa ufasaha. Tukivipata tunatakiwa kumpa Mungu kwa njia ya kuviteketeza ili tupate kibali mbele zake. Ukizuia wanyama, hata kama hujawafuga, lazima ujue fedha yako ikanunue mnyama achinjwe kwa ajili ya Bwana na watu wale. Kikubwa unapotoa wanyama hao, usitake sasa nyama nyingi upewe wewe. Wewe hata ukikosa nyama sawa, subiri matokeo ya hiyo sadaka. Usianze kumpanga mchungaji. Mchungaji, kwa hiyo unachinja saa ngapi? Msubiri mchungaji atakwambia. Ndio nimetoa, unachinja saa ngapi? Hamchelewi. Mtumishi anajua majira haya nikifanya kwa mwanangu ni nzuri. Atakuwa mmeandaa nini na nini? Nimeweka hivi, nimeweka hivi. Maandalizi yawe clear. Kwa mfano, ofisi unapomiliki, unapofungua mlango wa ofisi unafaa kuchinja. Amen. Amen. Unaposema nataka kumiliki heka 10, heka 5, nataka kumiliki, chinja. Watu wanachuma ulete mle waliomwagiwa damu, ndio maana wanachukua mazao. Ili mazao yako yasichukuliwe, chinja na wewe.
Imwagike kwenye ardhi. Sasa nabii ataombea ile damu. Utaniambia ni uganga, shauri lako. Utaambiwa nini? Utaambiwa nenda na hii damu. Amen. Mtumishi anayejua anakwambia shamba lako lilipo, andaa nauli, nitafika shambani. Vya kwanda lete na mabuti. Mabuti ununue wewe. Amen. Sema mimi kazi yangu sio ya kwa shambani kwako. Navaa kukanyagia shamba lako. Nikifika shambani kwako navua na kwa peku. Amen. Utanielewa siri iliyoko hapa. Nikiwa natembea kwenye mji mwingine navaa buti. Amen. Au shamba lako lipo katikati ya mashamba ya watu, lazima huku nivae tu kama ni viatu vyangu. Viatu sasa kwenye shamba havitaki, vinahitaji buti. Viatu naweza nikavivua nikaviacha kwenye gari. Amen. Nikavaa buti zako ndo zitakazokanyaga kwenye mashamba ya hawa wengine. Nikifika kwenye mpaka wa shamba lako navua buti. Haleluya. Na kanyaga na miguu yangu. Haleluya. Na bariki huku natembea na nyayo zangu kwenye ulimi, kwenye udongo ule wa eneo lako. Haleluya. Nitaenda mwanzo wa shamba mpaka mwisho wa shamba, pembe za shamba mpaka pembe za shamba. Lazima uvune. Na wala hutakuwa kaizi kama ulivyo kaizi saa hizi. Si unavuna tumavuno, tunapeperuka peperuka. Ukipata tugunia mto unamnyima na Mungu. Utaendelea kuishi na kilimo cha kupeperuka peperuka mpaka lini?